Mambo vipi TZ, mambo vipi mtu wangu wa nguvu bana, hii hapa ni Matiya TV, karibu tena. Kumbuka siku ya leo pia tunakudondoshea story ambazo zimetrendi sehemu mbalimbali, ikiwa kwenye mitandao ya kijamii, YouTube na sehemu zingine kama zile pale ambapo story za macelebrity zinapatikana, au sio bana? Leo tunakuletea story ya Ommy Dimpoz na ngoma yake ya Kata. Ngoma design kama imeenda viral sana, ikiwa ina siku tatu tu ishapiga viewers 682,170. Ngoma bana imekuwa kama ina maneno mengi sana hivi mtandaoni huko kutokana na zile picha ambazo Ommy Dimpoz aliziposti wakiwa na mwanadada Nandy, zinaona kama zimeleta taharuki fulani hivi kwenye mitandao ya kijamii. Watu wanazungumza vipi, ni couple mpya imeanzishwa ama ni aje? Design kama ni zile picha tu za kawaida zile za behind the scene, lakini leo nakusogezea behind the scene ambao washikaji wamefanya. Nataka ukaone vitu gani ambavyo Nandy alikuwa anavionyesha pale kati na Ommy Dimpoz, pia na wale wadada. Design kama ile ngoma ina mambo fulani hivi mengi ya kubwa kubwa, yani ukiangalia hata content ya ngoma nzima design kama kuna maneno magumu magumu hivi, kama wale waliosoma Kiswahili nadhani wanaelewa zaidi kwamba fasihi imetumika ya kutosha mle ndani. Pia mtu mzima Ommy Dimpoz, mzee wa madimpo yake, naona kama design kama amebadilika kinyama, yani kutoka kwenye zile nyimbo zake za sauti ndogo ndogo, sauti nyepesi, sasa hivi kuja sauti fulani hivi ngumu, afu kama muziki fulani hivi wa mbele ambao anaofanya Shag na watu wengine kama kina Wamaria na wafanya ngoma kama zile pale. Jamaa naona kama amekuja kwenye katoia hapo ya ngoma kama hizo hapo. Tukacheki behind the scene ya ngoma hii hapo, zendo kwa umeelewa zaidi kwamba kwa nini jamaa amebadilika. Utaelewa kabisa hii kichupa kizima kilivyotengenezwa kwamba ni sehemu fulani hivi amazing sana. Design pia kama Nandy mle ndani kajiachia sana. Tunataka tujue vipi mtonye mrefu uliodondoka au nini. Wewe cha msingi angalia, alafu angusha comment zako, mimi baadaye nitajua wewe mawazo yako nini kuhusiana na ngoma hii hapa. Yes, kama ulivyoona kwamba kichupa kile kinatengenezwa, kuna mambo mengi pia iko yanaendelea, unamuona Ommy Dimpoz pia anajiachia na wale mamanzi nini wanakaa pale fresh. Kwa unaona kabisa umeshaelewa kichupa kilivyokuwa kikali na kilivyotengenezwa, au sio? Hii hapa unaipata hapa hapa Matiya TV. Tumekusogezea behind the scene ya ngoma ambayo iko viral sana sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii, nikizungumzia YouTube, iko viral kinoma noma, ikiwa namba 1 on trend, au sio? Bana unaita THOBIAS Mgala the Navigator Inc, unanipata vizuri. Unaweza kunifollow Instagram kwa Mgala Inc, unanipata fresh, au sio? Bana usisahau kusubscribe kama ni mara yako ya kwanza kutazama channel yetu. Hii hapa ni Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.